Nitakubariki baadaye. Napovaa kitu hichi ni kwa ajili ya kubariki watu. Nimebariki watu, utapata kazi, ajira, lakini kuna wengine Mungu hajaniambia juu wapate kazi, nitaongea nao baadaye. Kwa nini sasa hivi nimetulia kwa ajili? Hebu niangalie kwanza, niangalie. Kwa nini nimetulia kwa sasa hivi? Sitaki complication za kutabiri. Sitaki kutabiri kabisa. Ni kwa sababu kuna watu nimegundua hili ni kanisa ambalo hapa ndiko Mungu ameniweka mimi. Amen. Mimi Mungu ameniweka hapa na nitakaa na wewe, kifo tu ndo kitatutenganisha mimi na wewe. Wanampigia Yesu makofi, alafu kesho kutwa wewe uame. Kabisa. Mimi Mungu amenisemesha. Nilikuwa na mawazo ya kwenda Dar es Salaam kufungua kanisa kubwa na Dodoma. Maana wameniambia tunahitaji huduma yako ya kutabiri. Lakini Mungu akanisemesha, nimekupanda hapa, natakiwa ukae hapa. Na siamini kama mimi nitaachana na wewe tena. Kwa sababu hiyo nikaona nipunguze kasi ya kutabiria watu kwanza. Maana ninatabiri watu, shida najua inakujaje. Shida inakuja, watu wananiona mimi ni mchawi. Watu wananiona mimi ni mchawi na wanaanza kusema anajuaje maisha ya mtu? Anajuaje hadi majina yao? Amna, ni mganga huyo. Mimi ni mtu wa Mungu jamani. Mimi sio mganga, mimi ni mtu wa Mungu. Nikaona kumbe watu wangu wanahitaji wafundishwe sana. Niwafundishe, baada ya hapo mlipuko utokee. Na anayeamini aseme fire mara tatu. Aya, ananipenda mpungie Yesu mkono. Nashangaa Penina amekuja mara ya kwanza afa anipungie mkono, anipendi. Engineer, nataka leo nikuhamishe kwenye hicho kiti. Hebu simama. Njoo hapa. Engineer, pige makofi juu ya rafiki yangu engineer. Engineer iko very smart. Engineer, angalia watu huko. Piga makofi juu yake. Huyu nataka nimfanye kuwa mchungaji wa kwetu Bukoba. Jamani, wangapi wanatamani aende Bukoba huyo? Sasa engineer, kwanza nakupa hichi kiti cha blue, kaa kwenye kiti hapo, usikae kule. Baadaye huyu nitamuingiza awe mtumishi wa Mungu kanisani hapa. Jamani, mnampenda mpendi? Engineer, nenda ukae kwenye kiti cha blue pale. Hicho hapo hapo kwa kiti cha watumishi wa Mungu na kuweka hapo leo. Hata hapo hapo akae. Mletee dokumenti zake hapo. Roho Mungu leo amemuona, amemhamisha. Uko vizuri. Flora, acha wala. Flora, acha mambo yako Flora. Flora, acha hilo jicho hilo. Amen. Mama naibariki watoto, utambariki mtoto baadaye. Mimi nina kasi ya kuleta, ya kubadilisha mfumo ambaye shetani alikubadilisha na kuleta kwenye mfumo mpya. Na ndio maana nimejikita nifundishe sana. Alafu ndakufundisha kwa nini mtu anatabiri. Mwanadamu sio mwili, ni roho. Nitakapofundisha hivyo utanielewa zaidi.
Natamani nikufundishe hatua kwa hatua mpaka ikifika mwezi wa 6 nitakuwa nimemaliza kukufundisha. Baada ya hapo inayofuata ni miujiza, miujiza, miujiza mpaka mwisho. Sasa unapofundishwa, naomba uwe na daftari na kalamu. Chukua daftari na kalamu. Nitakufundisha ndani ya dakika 40, 50, dakika 50, alafu nitaombea watu wengine wapandishwe vyeo. Watu wengine wapandishwe vyeo. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno hili lenye nguvu na ushindi. Baba, nipe nguvu ya kufundisha neno hili. Mungu, umetufundisha kwa kina kwa ajili ya habari ya zaka, fungu la kumi. Endelea kutufundisha ili tupate maarifa na kuturudisha kwenye mfumo mzima. Ni katika jina la Yesu nakemea kila roho za adui, mashetani ambayo yapo kwa ajili ya kuharibu mfumo wa mwanadamu, asimtambue Mungu na zaka. Baba, ninakuomba leo nipe kibali hichi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Andika somo hili na naomba sa utulivu tujifunze. Kumbuka tupo kwenye kazi ya kujifunza ili tujue zaka zaidi, fungu la kumi zaidi. Nimebarikiwa tunapofundisha fungu la kumi, tunaporusha kwenye YouTube, kumbe kuna watu wengi wanatufuatilia. Mama mmoja amenifuatilia hadi akanipigia simu akaongea na mimi kwa habari ya zaka, namna ambavyo ilikuwa ikimsumbua na ajue atoaje zaka. Baada ya kufundishwa na kunifuatilia YouTube amepona kweli. Nafikiri audio hiyo nitakusikilizisha baadaye. Naomba uandike somo hili. Mungu anataka kurudisha mfumo mzima wa maisha yako bora. Mungu anataka kurudisha mfumo mzima wa maisha yako bora. Mungu anataka kurudisha mfumo mzima wa maisha yako bora. Andika kwa makini sana. Maisha ya mwanadamu ni mfumo wa Mungu ambaye ameutengeneza tokea ukiwa mbinguni, na hili akulete hapa duniani uanze kuona ushindi wa kimungu kwa ajili ya kuitengeneza maisha yako kuwa bora. Kusudi la Mungu juu yako ni kuitengeneza maisha yako yawe bora, sio bora maisha yawe bora. Ulipoumbwa na kuletwa hapa duniani, ni Mungu anataka ametengeneza ama amekujengea mfumo mzima wa kuifanya maisha yako yawe bora. Tatizo ni moja, myumbo wa maisha yako kuyumba na kuanza kuharibikiwa maisha yako ni pale tu usipokuwa mwaminifu wa kutoa fungu la kumi. Ukitoka kwenye reli ama kwenye mstari ya uaminifu wa kushindwa kutoa zaka kwa uaminifu, ni sababu kubwa ya Mungu kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako, ama kupotezana na Mungu katika anga za kiroho, na ule mfumo wa maisha yako kuharibika na maisha yako kuanza kwenda vibaya. Zaka au fungu la kumi ni kitu ambacho kinatengeneza mfumo wa maisha ya mwanadamu aliyeletwa hapa duniani Ili ashughulike kibiashara, kiuchumi, kwa kila aina ya kitu anachotaka afanye. Zaka ni sababu kubwa ya kutengeneza mfumo wa biashara yako, maisha yako, ili yasimame na yawe bora. Natamani sana mtu yeyote ananisikiliza aweze kutambua siri ambayo Mungu ameiweka ndani ya maisha ya mwanadamu kwa ajili ya zaka. Na hii ni siri ambayo imejificha, na ni siri imejificha kwa mfumo mzima. Napoongelea mfumo naongelea ni, nataka niongelee kila, yani uweza wote wa maisha yako yaongozweje, yaendeje, yakaeje, yamo ndani ya mfumo wa zaka zako unapozitoa. Hizo ndo zinakumdirect Mungu, zinamfanya Mungu akudirect wewe, zinamfanya Mungu akutengenezee mfumo wako uwe imara, uwe salama kwa ajili ya maisha yako yaendelee kuwa bora bora, viwango hadi viwango. Kama haujafunguliwa ufahamu, haujafunguliwa upeo wa kushindwa ama wa kuweza kutambua namna ambavyo Mungu amekutengenezea siri ya wewe na zaka, wewe na fungu la kumi, kwa ajili tu ya mfumo mzima wa maisha yako. Ukipotezana na Mungu, unapotezana na destiny yako. Ukipotezana na Mungu, unapoteza hatima ya maisha yako. Na kitu ambacho kinakufanya usipotezane na Mungu ni ule uaminifu wako wa fungu la kumi. Fungu la kumi inakuleta, inakutoa kushoto, inakutoa kulia, inakuweka katikati, katikati, ili Mungu aiongoze maisha yako na kile ukifanyacho na kile ukitendacho. Utaanza kutoka kwenye reli, utaanza kutoka kwenye barabara ni pale ambapo umetoka kwenye zaka. Ukitoka kwenye kutoa fungu la kumi, unaanza kutoka kwenye mfumo mzima wa Mungu juu ya maisha yako wewe. Hapo ndipo unaanza kupotezana na Mungu. Sikia nikwambie, Mungu kabla hajakuleta hapa duniani alikuwa na wewe mbinguni. Na uzuri wa Mungu alimchora kila mwanadamu kwenye viganja vya mikono yake. Kila mwanadamu Mungu amemchora. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye Mungu hajamchora kwenye viganja vya mkono wake. Na ndio maana kila mtu ana mchoro wa maisha yake, ana ramani ya maisha yake. Atakuwa ni mtu wa aina gani, atapitaje, anatakiwa afanye nini duniani, ama afanye biashara, ama afanye kazi, ama afanye chochote kile. Mungu amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Hili lazima ulitambue sana. Utakapokuwa hautoi fungu la kumi, maana fungu la kumi ni kazi ya mikono yako, ni kitu chochote ambacho kinapita kwenye mikono yako. Na hicho kitu ambacho kinapita kwenye mikono yako, kumbuka namna ambavyo Mungu amekuchora wewe kwenye viganja vya mikono yako, na mikono yako wewe mwenyewe ina ramani ya Mungu. Anajua ni nini unatakiwa uishi, ufanye nini hapa duniani ili maisha yako yaendelee. Unapokuwa hautoi zaka, unaanza kujiondoa kwenye ramani ya Mungu aliyekuchora kwenye viganja vya mikono yake, ili asikutambue na asikujue, na maisha yako yaanze kuharibika. Hapo ndo mfumo wa maisha yako unaanza kuharibika. Kwa hiyo fungu la kumi inakurudisha kwenye mfumo wa Mungu, na Mungu ili aimarishe maisha yako yawe bora. Kama hautoaji fungu la kumi, unajiondoa mwenyewe kwenye mfumo wa maisha ya Mungu aliyekuchora kwenye viganja vya mikono yake.
Mwanadamu yeyote maisha yake ni mchoro. Uwe ulikuwa hujui, uwe unajua, lazima utambue maisha yako ni mchoro wa Mungu aliyekuchora. Na wewe umechorwa. Umechorwa. Sikia nikwambie kwa nini maana kuchora. Hauwezi ukajenga nyumba bila ramani. Nyumba yoyote lazima itengenezewe ramani, ichorewe. Na ule msingi utapita kwenye ramani. Wajenzi wa nyumba hawawezi wakaweka tofali kabla hawajaseti kupitia kwenye ile ramani. Wataanza kuijenga nyumba kulingana na jinsi ambavyo ramani ilivyochora na ule msingi ulivyopita. Sasa mtu akikoroga ile ramani, akikoroga ule msingi, atajenga tofauti. Shetani huwa anamtafuta mtu ambaye atoi fungu la kumi ili amtoi kwenye ramani ya Mungu, aanze kuishi kwenye ramani ya kwake mwenyewe, na shetani aingie kwenye mchoro wake. Hebu fungua Isaya. Fungua Isaya. Kulia kwenye maisha yako na kuanza kuona mfumo wako unaharibika, mfumo wa ndoa, mfumo wa biashara, mfumo wa kazi, mfumo unaharibika. Sababu kubwa ni ule mchoro ambaye Mungu aliyekuchora umepotea. Na umepotea kiasi kwa ajili gani? Ile kazi ya mikono yako umeiharibu wewe. Autoe zaka, autoe zaka, autoe zaka. Shakandere wosha. Fungua Isaya. Ifungulie Isaya ile sura ya 49. Isaya 49. Umefika pastor?
Ndio.
Isaya 49.
Isaya 49.
Ndio.
Mstari.
Anza mstari wa 14.
Isaya 49 mstari wa 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke haweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Kuta zako ziko mbele yangu daima.
Kuta zako ziko mbele yangu. Kaa hapo. Mungu akubariki.
Amen.
Sayuni alilalamika. Mara ngapi leo hii unalalamika juu ya maisha yako? Sayuni alilia. Ukianza kusoma mstari wa kwanza utapata hii picha vizuri. Sayuni alilalamika. Alilalamika wapi? Mbele za Mungu. Mbona umeniacha Mungu? Mbona biashara yangu ni mbaya? Mbona kazi haziendelee? Mbona naona kama umenisahau kwenye ramani ya watu wako ambao wanatakiwa waolewe mwaka huu, umeniacha. Anamwambia Mungu, Sayuni kulia kwake amelia kwenye vitu vikuu viwili. Sayuni amelia, Mungu amemwacha. Sayuni amelia, Mungu amemsahau. Mtu aliyesahaulika ni mtu ambaye alikuwa amebeba kumbukumbu zamani ya Mungu kwenye maisha yake. Mungu alikuwa anamfahamu, Mungu alikuwa anamjua, na akitendacho na kifanyacho Mungu alikuwa anakijua na alikuwa anakifahamu. Mungu alimjua Sayuni na kazi yake na biashara yake na chochote kile. Walienda vizuri na Mungu, walisimama vizuri na Mungu. Kwenye mfumo wa maisha yake Mungu alimjengea mfumo mzuri wa maisha bora. Kwenye ramani ya baraka Sayuni alikuwepo, na Sayuni alitambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Sayuni ina maana alikuwa mwaminifu wa fungu la kumi kipindi cha nyuma.
Sayuni alikuwa mwaminifu, kila akipatacho lazima amtolee Mungu sehemu ya 10. Leo hii Sayuni amebadilisha kauli, anaanza kumwambia Mungu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Nashughulika leo sioni chochote, mbona umeniacha? Ninaomba kesi sikuoni, mbona umeniacha? Sauli anamwambia Mungu, Sayuni anamwambia Mungu, na umenisahau. Mbona yule jana amefaulu, mbona mimi umenisahau? Yule amenunua gari, mbona mimi umenisahau, hujanibariki gari? Yule maisha yake yanaendelea, mbona mimi umenisahau, maisha yangu hayajaendelea? Mtu yoyote ambaye asiyetoa fungu la 10 huwa anasaulika mbele za uwepo wa Mungu. Usikubali Mungu akusahau. Mungu akikusahau anakusahau kweli. Watu wa Mungu sema amen. Semeni amen. Na kuombea leo Mungu asikusahau. Nataka Mungu akurudishie mfumo wako tena. Nataka mfumo wa kwako urudi. Sikia nikwambie kanisa, kama leo unajiona hujasaulika, kuna nguvu ya adui anataka akubadilishie mchoro wako ili tu Mungu aanze kukusahau. Sayuni alipolia Mungu amelisahau, Mungu akamjibu hivi, mwanamke anaweza kumsahau mwanae? Mwanamke anaweza kumsahau mwanae? Okay, anaweza akasahau. Wako wengine wanazaa hawawalei, wanasahau, hawawezi. Lakini kanisa ni mwanamke, kumbuka. Mimi Mungu akwambia, mimi Mungu sintaweza kukusahau. Kwa sababu gani? Nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Nimekuchora. Nimekuchora. Ninajua ramani ya maisha yako. Ninajua mapito yako. Ninajua kila ukifanyacho ambacho kinatakiwa kilete faida na baraka juu ya maisha yako. Kama leo hii umepotea kwenye ramani, kama leo unaishi nimekusahau, chanzo ni wewe. Ile ramani yako imepotea, nimekuchora, lakini leo hii umetoka, si mwaminifu tena wa fungu la 10. Akamwambia hivi, kuta zako ziko mbele yangu daima. Mwanadamu yeyote aliyechorwa na Mungu na ni mwaminifu wa zaka, kuta zako ina maana uzio wako, ina maana ngome yako, ina maana mipaka yako iko mbele za Mungu wakati wowote. Mungu anajua unachokianza, utaanza, utaishia hapa. Biashara yako lazima itaanza, itaishia hapa. Mipaka ya kazi yako Mungu anaijua.
Amen.
Mipaka ya huduma yako Mungu anaijua.
Amen.
Mipaka ya maisha yako Mungu anaijua.
Amen.
Kama leo kuna watu wengi hawajafanya na hawajafikia kulingana viwango vya mipaka ya maisha yao, ni kwa sababu ramani zao zimeshatoka mbele ya uso wa Mungu. Nisikilize. Wewe si wa kuishia chumba kimoja. Wewe si wa kuishia nyumba ya kupanga.
Ndio.
Wewe si wa kuombaomba.
Oh, yes.
Wewe si wa kuvaa mavazi ya kawaida. Mungu ana mipaka ya mwanadamu. Kuta zako Mungu anazo. Tena ni za aina mbili. Kuta ambayo ni sababu ya ulinzi wako, adui asiingilie maisha yako. Kuta ambaye ni misingi ya mipaka yako, unatakiwa uanzie wapi na uishie wapi. Leo hii kuna watu wanaanza kwenda kwenye hali ya kufa, lakini mipaka yao hawajaifikia. Kuna mtu mipaka ya kumiliki pesa hajaifikia, mipaka ya safari haijaifikia. Kuna watu si wa kuishia Tanzania tu, kuna watu si wa kufia hapa hapa Mwanza tu. Mipaka yako ni ya nchi ya nje.
Amen. Sema mtu wa Mungu.
Kanisa, usitoke Kwenye ramani ya Mungu mipaka yako ikaishia ulikozaliwa Ukerewe, na ukasomea Ukerewe na unaenda kufia hapo hapo. Na ndio maana umezaliwa Tabora na ukasomea Tabora. Angalia leo kinachokupeleka mawazo ya kurudi Tabora tena ili ufie Tabora tena. Kuna watu mnawaza safari za kurudi nyumbani kwenu. Ni kwa nini? Umeshatoka kwenye ramani ya Mungu, unaanza kurudishiwa. Kuta zako ziko wazi, maadui wameingia, wameondoa michoro, watakurudisha kijijini ulikozaliwa na utafia huko kijijini. Kanisa msikilize. Na usipokuwa makini kuweza kurudi kwenye mipaka yako kwa ajili ya utoaji wa zaka, kinachokupata kwenye maisha yako, utaanza kurudi nyuma tena. Ulikuwa ni mtu unaendelea, utaanza kurudi nyuma tena. Sayuni kulalamika Mungu amemsahau, Mungu amemwacha. Ni kweli amemwacha, amemsahau. Kwa nini? Mungu alimchora, alijua Sayuni nimemchora, ni mfanyakazi hapa Mwanza, atafanya kitu hichi na hichi. Mungu anakujua na mipaka yake ni kuishia hapa. Hebu kila mmoja angalie mikono yake, angalia viganja vya mikono yako, Kila mmoja angalie. Mungu amekuchora kuwa nani? Mungu amekuchora kuwa nani? Baraka yoyote unaipokea kwa miguu, baraka unaipokea kwa mikono. Unapopokea baraka kwa mikono, uchoraji wa Mungu upo kwenye mikono na kwenye viganja vyake. Unapotoa sadaka, unapotoa zaka, Mungu anajua niliyemchora kwa mchoro wa kufanyikiwa na kufika hapa ni mtu fulani.
Oh yes.
Aliyetoa zaka hii. Unapotoka kwenye ramani ya Mungu ni pale ambapo mikono yako. Sikia nikupe siri ya Biblia, imeandikwa hivi: usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Nani alishaga soma hilo andiko?
Amen.
Hamjawahi kusoma hilo andiko? Usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Inamaanisha kwamba mikono yako Mungu anajua mchoro ambao Mungu aliyekuchora ni mchoro wa ufanye nini ili ufanyikiwe.
Yes.
Ufanye ama biashara ama kazi ama uajiriwe ama nini ili ufaulu.
Amen.
Kila ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yako ukitolea zaka, anajua mchoro wako utapita hivyo hivyo, utaenda hivi, utaenda hivi mpaka utafikia hapa. Kuta zako ziko mbele zake.
Amen.
Usipolinda kuta zako, usipolinda kuta zako, maisha yako yanaharibika. Hebu inua mikono yako miwili juu, fumba macho. Sema, shetani uliyebadilisha mchoro wangu.
Yani uliyebadilisha mchoro wangu.
Sema tena, shetani uliyenibadilishia mchoro, ukaingia kwenye mipaka yangu, baada ya kuta zangu, baada ya kuta zangu kuingiliwa na maadui.
Shetani uliyenibadilisha mchoro, ukaingia kwenye mipaka yangu, baada ya kuta zangu, baada ya kuta zangu kuingiliwa na maadui.
Sema kuanzia leo, ewe shetani, toka kwenye mchoro wa maisha yangu, toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya mawazo yangu, achia maisha yangu yasonge mbele, achia maisha yangu yaendelee.
Kuanzia leo, ewe shetani, toka kwenye mchoro wa maisha yangu, toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya mawazo yangu, ya maisha yangu yasonge mbele, maisha yangu yaendelee.
Sema ewe shetani, toka, toka, toka kwenye mchoro wa maisha yangu, toka kwenye mipaka yangu.
Ewe shetani, toka, toka, toka kwa maisha yangu, toka mipaka yangu, toka.
Sema toka. Mipaka yako usipokuwa mwaminifu wa kutoa zaka, shetani uzio wako, kuta zako zinakuwa zina nguvu tena. Shetani anaingilia mipaka yako, alafu anakuzuia, anaweka mchoro mwingine. Ulikuwa unaenda hivi mpaka utoboe Marekani, ulikuwa unaenda hivi mpaka utobolee Ikulu, ulikuwa unaenda hivi mpaka utokee Dar es Salaam. Anakuchora huyu atokee wapi? Kiaka. Atokee wapi? Ujiji, kwa yani afia huko. Unachora, anaingia kwenye mipaka yako, alafu anaweka uzio pale. Unashangaa kila ukifanyacho unaishia hapa. Mungu ameweka kuta zako mbele ili akusaidie uendelee. Kutokutoa zaka, adui anaingilia mipaka yako.
Sema mtu wa Mungu. Kweli baba.
Nani ananielewa?
Amen.
Mtu ana mipaka. Hebu fungua kitabu kile cha Ezekiel. Fungua kitabu, fungua Isaya hiyo hiyo, fungua kwanza Isaya. Fungua Isaya haraka haraka.
Ninamaliza hapa, nisikilize kwa makini. Fungua Isaya ile sura ya 6 na ule mstari wa 10.
Isaya 6.
Isaya 6 na ule mstari wa 10.
Isaya 6 mstari wa 10. Isaya 6 mstari wa 10.
Isaya ile sura, subiri. Isaya, sorry kidogo. Hebu naomba fungua Ezekiel, fungua Ezekiel. Fungua kwa Ezekiel, fungua Ezekiel ile sura ya 26. Ezekiel.
Ezekiel 26. Mstari.
Na mstari ule wa 12 inasemaje? Ezekieli ile sura ya 26 na ule mstari wa 12.
16. Ezekieli 26 mstari wa 12. Nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka. Na bidhaa yako kuwa mawindo.
Na bidhaa yako kwa anza tena mwanzo.
Nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka.
Nao wataufanya utajiri wako kuwa nini?
Mateka.
Kuwa mateka. Endelea.
Na bidhaa yako kuwa mawindo.
Na bidhaa yako kuwa mawindo.
Nao watazibomoa kuta zako.
Nao watazibomoa kuta zako.
Na kuziharibu nyumba zako zipendezazo.
Na kuziharibu Hebu rudia vizuri hapo.
Nao watazibomoa kuta zako.
Naomba nisome mwanangu, naomba nisome hapa naisikia hii imekaa vizuri.
Amen.
Ni Ezekieli sura ya ngapi?
26.
26 mstari wa 12.
12.
Nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka na bidhaa yako kuwa mawindo, na watazibomoa kuta zako na kuziharibu nyumba zako zipendezazo. Nao wataweka mawe yako na miti yako na mavumbi yako kati ya maji. Sikiliza, nao watafanya utajiri wako kuwa mateka. Watafanya utajiri wako kuwa mateka na zabihu yako kuwa mawindo, kuwa mawindo, na watazibomoa kuta zako. Adui akianza kubomoa mipaka yako, akibomoa ukuta ambao Mungu amekuweka mbele, namba moja, anaanza kufanya utajiri wako uwe mateka. Wanateka utajiri wako. Katika vitu ambavyo Mungu anavisimamia sana kwenye maisha ya mtu mwaminifu anayetoa zaka, nisikilize. Katika vitu ambavyo Mungu huwa ni mwaminifu na huwa anasimama imara kwa Mkristo ambaye ni mwaminifu wa kutoa zaka, huwa anamwekea uzio wake, kuta zake, adui asiziingilie, asizipomoe. Ni mwaminifu kwa kuilinda kuta zako. Ile mipaka yako ndo siri ya adui asiingie pale akaanza kuweka mikono yake juu ya utajiri wako. Mtu huwa na utajiri wake alionao Mungu aliyempa, na zaka ndio sababu ya ulinzi. Ule utajiri unazungushwa na ukuta. Kumbuka habari za Ayubu. Ayubu, shetani alimwambia hivi, unatoka wapi? Natoka duniani kutembea kuna kule. Mungu akamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio nimemuona. Akasema, aha, umemuona ni mwaminifu kuliko wote. Shetani alisema hivi, Ayubu amchi Mungu bure kwa sababu mali zake umezizingira. Hivi mtu ananielewa? Mali zake umezizingira, maisha yake umeyazingira, afya zake umeizingira. Utakapovunja hizo kuta na kutoa ulinzi pale, nitapata fursa ya kuingia. Ni Mungu tu alimruhusu shetani aingie kwenye maisha ya Ayubu. Mwaminifu wa fungu la 10, Mungu huwa amruhusu shetani aingie kwenye mipaka ya utajiri wako.
Oh yes. Point.
Aingie kwenye mipaka ya maisha yako. Destiny yako, hatima yako ameibeba Mungu. Utaanza wapi, uishie wapi? Nini maana ya hatima?
Destiny maana yake ni kwamba kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe hapa duniani.
Oh yes.
Hiyo ndio hatima ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Na Mungu anajua nimekuchora ili ufikie uwe hivi. Na kuta zako, ina maana mipaka yako iko mbele zangu daima.
Amen. Amen.
Asiyetoa fungu la kumi, shetani anapata fursa ya kubomoa ukuta wake, anaingia kwenye mipaka ya utajiri wake, anateka utajiri,
Sema mtu wa Mungu.
anaiba zabihu yako. Mfumo mzima wa maisha yako yanaanza kuharibika. Mungu anakuangalia, unaanza kulia, Sayuni, Baba mbona umenisahau? Anaambia mimi nimekuchora, hakina shangaa umepotea kwenye ramani. Mimi nimekutengeneza, unapotea. Mwambie mtu mmoja, rudi kwenye ramani ya Bwana. Mgeukie mtu, mshike mkono, mwambie rudi kwenye ramani ya Bwana.
Rudi kwenye ramani ya Bwana.
Mwambie rudi kwenye ramani ya Bwana.
Rudi kwenye ramani ya Bwana.
Mwambie tena rudi kwenye ramani ya Bwana.
Rudi kwenye ramani ya Bwana.
Usipotee.
Usipotee.
Inua mikono juu, sema ewe shetani, nataka nitengeneze na Mungu wangu, maana mipaka yangu si ya kuishia hapa tu, si ya milioni 1 tu, si ya milioni 100 tu.
Wewe shetani, nataka nitengeneze na Mungu wangu, maana mipaka yangu si ya kuishia hapa tu, si ya milioni 1 tu, si ya milioni 100 tu.
Nataka nitabiri kwa watu ambao wanahisi mipaka yao ni kumiliki milioni 100, na tabiri ya maombi, na tabiri ya
Prophesy, man of God.
sioni hapa, sioni, sijaona. Unaogopa zaka, labda tuje hii upande.
Prophesy, man of God.
Sikiliza, moyoni mwako unaona mipaka yako ni ya kwenda zaidi, na unataka kurudi kwenye mfumo wa Mungu. Naomba nitabiri juu yako. Inua mikono juu.
Prophesy.
Yes, hii imenitia moyo. Kanisa lote inueni mikono juu. Hakuna mwanadamu yeyote aliyezaliwa na Mungu na akaletwa hapa duniani mipaka yake ni kuishia 100,000, mipaka yake ni kuishia milioni 1. Hapana, hakunaga nyumba milioni 1. Hakuna nyumba milioni 1. Mipaka ya mwanadamu ni mabilioni na bilioni. Maana Mungu ni Mungu wa maradufu. Mungu si Mungu wa vichache, Mungu ni Mungu wa vingi. Kama leo vichache vimekuja kwenye maisha yako, ni kwa sababu tu adui ambaye ni shetani amevunja kuta zako, amevunja mipaka yako, akaingia akamiliki utajiri wako. Leo hii utajiri wako uko chini ya mikono ya adui. Kwa sababu gani? Ulikuwa mzembe wa zaka.
Sema mtu wa Mungu.
Naomba nitabiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Na maneno haya nayatamka. Ewe shetani uliyemiliki utajiri wa huyu mama, uliyemiliki utajiri wa huyu dada, umeuteka utajiri wa baba, leo hii iko tayari kutengeneza na Mungu Jehova. Ninakuamurisha mikono yako uitoe kwenye utajiri wake. Naamurisha mikono yako uitoe kwenye utajiri wako, na inua tena viwango vya utajiri wako. Nenda mamilioni 100, nenda bilioni, nenda maelfu na maelfu, nenda mabilioni na mamilioni, nenda kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Napanua mipaka yako ya kujenga nyumba ya ghorofa kwa jina la Yesu.
Amen.
Aya, kuna watu hawajapokea imani.
I receive. I receive.
Nataka nipanue mipaka ya nyumba. Uko tayari kurudi na Mungu? Uko tayari kurudi kwenye mfumo wa zaka?
Yes. Oh yes.
Uko tayari kurudi kwenye mfumo wa zaka?
Oh yes.
Hata kama ulishagajenga, hata kama ulishagajenga, na panda tena mbegu ya kiu ya kujenga ghorofa. Na hii naiachilia ndani ya mtu hapa.
Yes. Amen.
Anasikia hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Mipaka yako ni ya ghorofa, pokea hiyo.
I receive.
Kwenye Biblia wa kujengaga nyumba ya kawaida. Kwenye Biblia wakati yule mwanamke Mshunami alipotaka kumjengea Eliya nyumba, akumjengea chini, alimjengea juu gorofani, ili akipita apite juu.
Amen.
Kwa hiyo ishara ya mtu wa Mungu ni kujenga juu, na mimi naachilia neema ya Mungu ujenge juu.
Yes.
Pokea neema kujenga nyumba yako ya ghorofa.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Am I talking? Naongea na nani hapa?
Amen.
Kwa nini akumweka chini? Yule mwanamke Mshunami alijua mtu wa Mungu lazima aende gorofani.
Yes.
Wakati Sauli alipoenda kwa Samueli, Mungu amesema nabii yuko juu orofani anakusubiria.
Aye. Yeah.
Sauli alienda juu, hakuenda chini. Watu wa Mungu wanakaa juu. Na achilia neema ya unabii hapa ya watu wapokee nyumba kujenga kwenda juu.
Amen. Yeah. Oh yes. Oh yes.
Pokea neema ya kujenga.
I receive. I receive. Yes. Amen.
Ni heri ukae miaka 1000 Ukae miaka 3, 10 haujajenga kile ujengapo, lazima uwe orofani kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Narudisha mfumo wa maisha yako tena.
Yes.
Narudisha mfumo wa imani yako.
Yes.
Kama imani yako ilikuwa ya vichache, nairudisha iwe ya vingi tena kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Nisikilize, mfumo ukipotea kwa sababu tu ya kukosa uaminifu wa zaka, hapo ndipo wewe mwenyewe unaanza kujiona, mimi nikipata hata kachumba kamoja, na hako kachumba kamoja kana umeme. Si kwamba kachumba kamoja unawaza na umeme, nikipata tu kachumba kamoja hata kama kana umeme ni mradi nimepata pa kulala. Na unarizika. Nimepata chumba. Umepata chumba? Chumba ukiingia hata mguu wa watu wawili haufiki. Nini? Mfumo wa maisha yako umetoka. Mungu alivyokuchora umepotea. Umepotea. Mwambie mwenzio narudi.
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 Safari zako zilikuwa za basi, natabiri safari zako ziwe za ndege.
Amen.
Unapoenda Dar es Salaam safiri kwa ndege. Safari zako zilikuwa za daladala, natabiri ziwe za gari yako mwenyewe.
Amen. Amen.
Pokea neema ya gari yako mwenyewe. Mungu anarudisha mfumo wa maisha yako tena.
Oh yes.
Ananielewa aseme napokea zaidi ya mtu mwingine hapa.
I receive.
Aya shakereboshapa.
Yes.
Nabadilisha mfumo na kupandisha mipaka.
Ai.
Kuta zako ziko mbele zangu daima.
Yes.
Mungu ana mipaka ya maisha yako. Kama ulimiliki gari ya kawaida na kuinua kwenye renji na kupandisha kwenye renji.
Yes.
Kama unatembeaga daladala, na achilia imani ya gari yako mwenyewe.
Amen. Amen.
Ananielewa mipaka yake na ipanua leo.
Amen. Yes.
Eya, eya. Usipande pikipiki tena.
Yes.
Usipande bajaji tena.
Aha.
Usije na bajaji tena.
Hey.
Usije na pikipiki tena.
Aha.
Eva mwanangu, utaendesha mwenyewe hiyo gari.
Hey. Amen.
Na panua mipaka kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nani anasema amen?
Amen.
Anasema amen zaidi ya mwingine, mfumo wake unarejea tena.
Amen.
Anasema amen zaidi ya mwingine, nipe amen zaidi ya jirani yako, ili mfumo wa maisha yako urejee tena kwenye hali yake.
Amen. Yes. Yes.
Mungu yupo kwa ajili ya kurudisha mfumo wako.
Hey.
Anamwambia Sayuni, unalia nini?
Mm.
Sayuni, nimekusahau nini?
Mm.
Mwanamke anaweza akasahau mwanawe mnyonyeshaye. It means God is our father.
Mm.
Mungu ni baba yetu.
Mm.
Anajua maisha yetu, anajua tukifanyacho. Ni wewe mwenyewe ujitoa kwenye ramani yake.
Aisha.
Ni wewe. Ukijitoa kwenye ramani yake, anatoka. Rudi. Rudi.
Amen.
Rudi.
Amen.
Eh?
Amen.
Rudi.
Amen.
Hizo sio nguo hizo. Mipaka ya nguo yako sio hiyo.
Mm.
Mwambie jirani yako, mipaka ya nguo yako sio hiyo.
Mm.
Mwambie mipaka ya nguo yako sio hiyo.
Sema mtu wa Mungu.
Naona mwisho mwezi wa 4 natabiri mtu mmoja atavaa suti ya dukani.
Amen.
Napanua mipaka ya suti ya dukani.
Yes.
Take it, take it, take it, take it.
I
Pokea hiyo, pokea hiyo. Wanaoamini wanapokea, pokea hiyo. Mfumo wa maisha unarejea. Pokea hiyo, pokea hiyo. Take it.
Amen.
Mavazi yako yataanza thamani sio tena 20,000, yanaanza 100, yanaanza 100,000, 50,000, 200,000, hata viatu vyako.
Amen. Amen.
Na panua mfumo wako urejee tena.
Amen. Amen.
Anayeamini aseme amen zaidi ya mwingine itakuwa kwake.
Amen.
Kanisa, usitoke kwenye ramani ya Mungu.
Mm.
Mungu, mipaka ya Mungu si kukopa, ni kukopesha.
Yes.
Mipaka ya Mungu si kula na ni kula na kusaza. Hiyo ndio mipaka ya Mungu.
Yes.
Ule na mpaka vibaki pale. Sio ule umalize hujashiba, hapana.
Oh,
Mungu anataka ule mpaka umalize.
I.
Shetani akiingia kwenye mfumo wa maisha yako anaharibu vyote vile.
Mm.
Aya, mshike jirani yako mkono.
Aya.
Mwambie ukitoka hapo utapata ofa ya kuku.
Ukitoka hapa utapata ofa ya kuku.
Hii naisikia kwa mtu mmoja. Ukitoka hapa utapewa ofa ya kwenda kula nyama ya kuku.
Yeah. Oh.
Ukitoka hapo unapewa ofa nyama ya kuku.
Amen.
Leo kuna out, mtu anatolewa out hapa.
Aha.
Kuna out leo mtu anatolewa.
Ai.
Wanaipenda nyama choma ya kitimoto leo utatolewa.
Yes. Amen.
Naongea na watu ambao mipaka yao ni kula dagaa baada ya kutoka hapa. Kweli kabisa. Mfumo ushapotea. Mwambie mwenzio ilipotea toka mwaka gani? Mwambie mfumo wako, ramani yako ilipotea toka mwaka gani?
Ramani yako ilipotea toka mwaka gani?
Ilitoka mwaka gani? Eh? Ya, ishapotea, ishaga sahau. Aliomba sana, Mungu umenisahau, na Mungu akakaa kimya, mfumo ishakapotea. Kula nyama Jumapili haiwezekani. Mimi nakutoa huko.
Amen.
Mnajua kuna watu hapa mna miaka 20 hata out haujawahi kutoka. Na una mchumba kutoagi out.
Pasua hiyo mtu wa Mungu.
Mfumo ushakapotea. Una mchumba kutoa out, una mume akutoa out. Yaani mume akileta sana analeta zile samaki fulu. Yaani ushatoka kwenye ramani hata ya chakula. Hapo ndo ameemea sana. Nimekuletea samaki mke wangu, angalia ni fulu. Angalau tukubwa tukubwa kidogo. Tukubwa tukubwa kidogo ndo fulu ameleta.
Sema mtu wa Mungu.
Akienda kuleta nyama sasa ni yale ya mafungo mafungo ya bongo.
Pasua hiyo mtu wa Mungu.
Ushindwe. Mgeukie mwanzo ushindwe. Napanua mipaka hiyo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Napanua mipaka kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mungu na Adamu walikuwa wazuri. Na mfumo wa maisha wa Adamu ulienda vizuri. Adamu alikuwa mwaminifu wa kutoa zaka.
Amen.
Mungu akamwambia Adamu, kula matunda yote lakini ya mti huu usile. Na mfumo wa maisha ya Adamu alikuwa vizuri. Adamu hakujali mavazi, Adamu hakujali chochote. Na mipaka ya Adamu ilikuwa mipaka ya kuishi milele na milele. Na afanyikiwe zaidi na zaidi. Shetani alivyomjanja, acha shetani aongee na lakini usitii sauti yake. Shetani akaongea tu na mke wa Adamu. Nyinyi wanawake wana asiongee na wewe.
Amen.
Akaongea na mke wa Adamu tu, siku zote nyewe mlagi hiyo zaka, hebu jaribu kuila. Akaenda akachukua ile zaka, akaona inafaa, akala ile zaka. Alivyokula zaka, angalia kilichoendelea. Mfumo wa maisha wa Adamu ulibadilika. Adamu akajikuta yuko uchi. Mungu anamwambia, ni nani alikwambia uwe uchi? Nani alikwambia wewe ni maskini? Muulize. Unajua kwa sasa mimi siwezi. Nani alikwambia wewe huwezi? Mfumo umebadilika. Mimi si wa kufanyikiwa, mimi ni wa hivi hivi. Nani amekuambia wewe ni wa hivi hivi? Mimi nafikiri ni kuolewa, nitaolewaga wapi? Nani amekwambia wewe utaolewa? Mimi si wa kuoa, nani alikwambia? Mimi si wa kupanga nyumba nzuri, nani alikwambia? Adamu, mimi ni kochi, nani alikwambia uchi? Mfumo ulipobadilika, wewe mwenyewe unaanza kujihisi si wa namna hii, si wa kufanyikiwa, si wa kuendelea, si wa kupiga hatua. Mfumo zaka ni kitu kibaya, ni sumu juu ya maisha yako. Utaanza mwenyewe kuanza kujihisi mimi sio hata utaanza mimi ni kumiliki mwanaume kama huyu. Mimi si wa kumiliki mwanaume kama huyu. Toa zaka, huyo mume ni wako. Nani alikwambia uweze kumiliki?
Amen.
Utaanza mwenyewe tu, mimi naona sikufai, sikufai. Tafuta mwingine. Nani alikwambia? Mfumo umebadilika. Hivi naongea na kanisa hili.
Amen.
Mimi naona hapa panifai. Nani kakwambia? Mfumo umebadilika. Na I pray for you, nakuombea kwa roho ya upendo. Nakuombea kwa roho ya upendo, rudi kwenye mfumo. Mungu akurudishe kwenye mfumo wako.
Amen.
Bwana akurudishe kwenye ramani yako. Inua mikono juu. Bwana akurudishe kwenye ramani.
Amen.
Baba mrudishe mama huko kwenye ramani.
Amen.
Baba mrudishe kaka huko kwenye ramani.
Amen.
Fumba macho, inua mikono yako juu. Nataka Mungu akurudishe kwenye mfumo wako. Fumba macho. Itarabu shindi mandarabu. Oh, Baba, ninakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio langu. Fumba.
Macho, inua mikono. Nataka nimrudishe mtu kwenye mfumo wake. Na kurudisha kwenye mfumo, mchoro wako, mipaka yako wewe sio ya kufanya hiyo kazi. Yu haufanani hiyo kazi. Umepotea tu kwenye mchoro wa Bwana. Wewe sio wa kufanya hiyo kazi. Wewe sio wa ajira hiyo. Wewe sio wa namna hiyo. Naomba mfumo wako leo Mungu aurejeshe. Unapofumba macho yako ukiinua mikono yako juu, mwambie Bwana, nirejeshe tena roho wako. Nirudishe tena kwenye ramani yako. Nirudishe tena kwenye ramani yako. Naanza, umeelekea mahali ambako sio. Shetani amekuingiza kwenye ramani ya wavuta bangi. Hata wale wachumba ambao walikuwa wanakuchumbia, hata ile ndoa, hata zile kazi, amekupeleka kwa mchoro mwingine, si ule mchoro wa kimungu ambaye Mungu alikuchora nao, ya wewe kufanyikiwa na kupenya na kufika kwenye mipaka hii. Kuta zako zimebomolewa na maadui baada ya kutoka kwenye mchoro wa Mungu. Kuta zako zimeangushwa, kuta zako zimebomolewa, ngome zako zimeangushwa, mipaka yako, adui amekaa kwenye mipaka yako na hataki upite hii njia ya kufikia mipaka yako ya kwenda nje. Amekupenyesha kwenye njia nyingine. Unakuwa ni mtu wa kuchoka, kukata tamaa. Unawaza biashara ndogo wakati wao kuwa mtu wa kuwaza biashara ndogo. Leo wewe unawaza kuuza tu vitu vya kawaida, kuuza nyanya, kuuza dakaa, ambaye sio wewe pale, wao uko pale. Unawaza kufanya mambo ya kawaida wakati wewe si mtu wa kawaida. Ni mchoro wako umepotea. Bwana amekutoa, shetani amekupeleka mchoro mwingine. Angalia Adamu. Adamu alitolewa kwenye ramani ya kukaa kwenye Eden, akapelekwa mahali pengine, na mipaka ya Adamu ikawekewa walinzi makerubi waliobeba panga, wakakaa kwenye mipaka yake, asirudie tena Eden, ili akaenda kala ile tunda la uzima. Akatolewa. Mfumo wako ukibadilika kwa ajili ya kushindwa kutoa fungu la kumi, shetani anaingilia kati, anakuchora kwenye mfumo mwingine ambao sio wako. Mambo yako yanakataa, maisha yanakataa, kila kitu kinakataa, vitu vinharibika. Unaweza kuangalia unachokifanya, unakifanya chini ya mchoro wa shetani, si chini ya mchoro wa Mungu. Kazi yako ni chini ya mchoro wa shetani. Pesa zako unavyofanya ni chini ya mchoro wa shetani, sio tena chini ya mchoro wa Mungu aliyekuchora. Unapofumba macho, mwambie Baba, nataka nirudi kwenye ramani. Nirudi kwenye ramani. Kama nilikuwa si mwaminifu wa fungu la kumi, Roho Mungu, naomba leo nisaidie. Nipe moyo wa kutamani, nipe moyo wa uaminifu. Unapofumba macho yako, omba haya moyoni: nipe moyo wa uaminifu wa kutoa zaka. Ukimbeba mtu ambaye yupo chini ya mchoro wa adui, yupo chini ya mchoro wa shetani, yupo chini ya mchoro wa mizimu ya kwao, utaenda naye, yeye anakupeleka hivi. Ukimwongoza hivi, yeye anakupeleka hivi. Shetani amemiliki maisha yake, utajiri wake umetekwa, zabihu zake zimemilikiwa, kuta zake zimebomolewa, adui amemiliki malango yake. Yeye anawaza negative. Mungu akupe moyo kutoa zaka. Adamu Hakuna aliyemwambia yu uchi, lakini yeye mwenyewe alijiambia yuko uchi. Hakuna anayekwambia wewe ni maskini, na bila shaka hakuna aliyeumbwa, ukweli usiopingika, hakuna aliyeumbwa na Mungu awe maskini. Hakuna aliyeumbwa na Mungu aishi chumba kimoja. Yeye Mungu atujengee nyumba. Imeandikwa, Mungu asipokujengea nyumba, wale wajengao fanya kazi bure. Ukiwa kwenye mfumo wa Mungu, Mungu kila ukifanyacho anajenga yeye. Anaiboresha ajira, anaiboresha kazi, anaboresha familia, anaboresha ndoa, anaboresha kila kitu kwenye maisha yako. Rudi kwa Mungu, tembea kwenye ramani yake. Toa zaka leo, toa zaka kesho, toa zaka mwisho wa mwezi huu. Mwambie Baba, nimerudi tena, nimerudi tena, nimekuja tena, nimerudi tena Mwokozi, nimerudi tena Elishadai. Nataka nitembelee ramani yako. Adamu alipotoka kwenye ramani ya Mungu, alianza kutembelea ramani ya adui. Biblia haikuandikwa kama alikuwa ni tajiri wa mifugo ama kama alikuwa ni tajiri wa mashamba. Adamu alianza kuzaa na kila alichozaa waliuana. Ramani ilipotea, alitoka kwenye mfumo, alikuwa hasikii tena sauti ya Mungu. Adamu alipotea, Adamu akaona faida tena. Nini? Alikula zaka. Huwa unanisikia, huwa unisikii. Neno hili Mungu, miaka yote nayekuja, niwe hai nisiwe hai, Baba, ninakuomba sauti hii izidi kuwa ipande kwenye mioyo ya kila mtu atanisikiliza makanisani kwangu hapa, ama atakanisikiliza awe popote, awe kwenye vyombo vya habari, kwenye media, mahali popote. Baba, hii sauti imsemeshe, arudi kwenye mfumo wako, atoe zaka, atoe fungu la 10. Tusianze kusema umetusahau, tusianze kulia umetuacha, turudishe kwenye mfumo. Tusianze kulia kwamba mimi sifai kuolewa, mimi sifai kujenga, mimi sifai kuwa na gari. Ni nani aliyekwambia? Ni ule mfumo wa adui. Shetani alipoingia kwenye maisha ya kinadamu, wakaanza kujijua wao uchi, wakaanza kujielewa wao hawastahili kuonana na Mungu tena, hawastahili kukaa mbele za Mungu tena, wakaanza kujihesabia mabaya, wakati kipindi cha nyuma walikuwa wanajihesabia haki. Wametoka kwenye ramani. Usile zaka, usile fungu la 10. Utakapoambiwa kidogo utachukia, au utakuwa mwaminifu tena. Ramani itapotea. Wewe kazi zako zilikuwa ni kazi za kwenda na kuwa mtawala, za kwenda na kuwa manager mkubwa, kuwa mkurugenzi, za kwenda hata interview nchi za nje, interview mikoa mikubwa, ya kwenda mbali, ya kwenda mbali zaidi. Ndoa yako wewe si ya kawaida, biashara yako si ya kawaida. Bahati mbaya yako tu umekula zaka, mfumo umepotea. Nataka Mungu arudishe mfumo wa maisha wanangu. Kanisa ili Mungu rudisha mfumo wake. Tuwe waaminifu. Umetuchola, turudi kwako. Narudi, narudi, natoka mbali. Imba wimbo.
Listen, kanisa sikia. Inua mikono, fumba tu macho yako ukiinua mikono yako. Nisikilize. Mungu anakutaka. Mafundisho haya ni Mungu anaongea na wewe. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Laiti ukifunuliwa macho leo uone mwanga wa maisha yako, we ni bilionea mkubwa. We ni mtu wa kukaa na watu wakubwa. We ni mtu hata rais wa nchi ya kufahamu. Wewe ni mtu wa kukaa position nzuri. Wewe ni mtu wa kuwa na biashara nzuri kubwa. Wewe ni mtu wa kumiliki vitu ambavyo mtu akikuangalia anajiuliza maswali, yaani wewe ni wa kumiliki vitu hivi, umetoa wapi? Inua moyo. Sauti ya Mungu inapoongea na wewe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Msi Mungu akupe uaminifu wa zaka. Rudi kwenye mfumo wa Mungu. Mtolee Mungu sehemu yake ya 10, ili mchoro wako uwe pamoja na yeye. Mungu akuongoze hatua zako. Mungu aiongoze hatua zako. Usitembee kwa akili yako. Rudi kwenye ramani ya Mungu, jitambulishe leo. Toa fungu la 10. Umepata 2000 katikati ya wiki, umepata mshahara, toa zaka. Mimi nakuona mbali, sikuoni karibu. Sikuoni mtu wa vichache. Sikuoni mtu wa vidogo, sikuoni mtu mwenye nafasi ya kawaida. Kushaka sasa naru. Kila mmoja beba bahasha yako ya fungu la 10. Tukiwa tunafunga, ukiwa kwenye hali ya utulivu, beba bahasha yako ya zaka. Na kama uko hapo unahitaji bahasha ya zaka, utainua tu mkono, utaletewa. Unaposhika hiyo zaka unamwambia Mungu, ninarudi tena.
Nimekutenda dhambi nyingi sana, sasa narudi, narudi Bwana, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe, sasa narudi, narudi Baba, narudi, narudi kutoka mbali.
Kama unahitaji bahasha fungu la 10, inua mkono wako uletewe bahasha ya zaka.
Unikaribishe sasa narudi, narudi kwako, narudi Yesu wangu, narudi Baba kutoka
Inua bahasha yako juu ya zaka. Rikapurubushakapa. Hiyo unamwambia Mungu wako, nimerudi kwako, ninarudi kwenye mfumo mzima wa maisha yangu kwako. Uniongoze wewe, unikontrol wewe, adui asiingilie mipaka yangu, shetani asivunje kuta zangu na kuitawala miliki zangu na kutawala utajiri wako na kutawala shughuli zako na kutawala kazi za mikono yako na kutawala biashara yako. Shetani asiingie kwenye ima yako, asikuletee mchoro mwingine wa tofauti. Bwana asimamie maisha yako leo. Mungu aitengeneze mfumo mzima wa maisha yako, aurudishe tena vizuri, auimarishe tena vizuri. Na yeye alivyokuchora kwenye vitanga vya mikono yake na mipaka yake iko mbele zako daima, iko mbele zake, akuimarishe tena kazi ya mikono yako, aimarishe tena uchumi wako, akupe kazi ambayo itaifurahisha moyo wako na kusema hakika Mungu amenikumbuka. Kama alikuwa amekusahau, akurudishe kwenye ramani tena. Kama ulikuwa umesahaulika, Bwana akurejeshe. Kwa maana Sauli alipolalamika, Mungu anasema nikumbushe, nikumbushe. Kama ni mwaminifu wa zaka, kumbushe Mungu, kumbushe Mungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako hao, ninawabariki Bwana Yesu, nainua kazi ya mikono yao. Baba, ninakusihi rejea tena kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Weka bahasha yako ya zaka. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.